Mafundisho, mwongozo, ucheshi, vyote hivi katika Busara za Wahenga na Jugo Media.
Nakumbuka methali moja ya wazee wa Kichaga inasema hivi kwa Kichaga: kite cha manji ni manji koshite shinji. Ina maana gani? Mbwa wa mfalme ni mfalme kwa mbwa wengine. Huyo mbwa akiwa na mfalme ni mbwa, lakini akitoka akienda kukutana na mbwa wengine pengine wa mtaani, anakuwa mfalme yeye. Hii ina maana gani? Ndugu zangu, kuna wakati tunakuwa tumeajiriwa kwenye kazi, kuna wale watu ambao wapo karibu na mabosi, na waombeni mkirudi msiende kuwa mabosi kwa wafanyakazi wenzenu, wateteeni, kaeni nao, jua na wewe ni mfanyakazi vile vile. Usijifanye mfalme wakati wewe pengine wewe ni mbwa tu wa mfalme. Wewe ni unafanya kazi kama wafanyakazi wengine. Usijione kama bosi. Bosi akiwa hayupo. Ni sawasawa na ule mfano mwingine wa wazee unaosema kwamba panya aliye karibu na shimo mara nyingi wanamzomea sana paka, kwa sababu anajua tu kitu kikimgusa atakimbilia kwenye shimo. Wewe kama uko karibu na bosi, usiwe bosi kwa watu wengine. Mbwa wa mfalme asiwe mfalme kwa mbwa wengine.